Kijana mwenye umri wa miaka 26 Luigi Mangione ameshtakiwa kwa mauaji ya afisa mtendaji mkuu wa UnitedHealthcare Brian Thompson aliyepigwa risasi na kuuawa nje ya hoteli ya huko Manhattan, New York nchini Marekani wiki iliyopita. Mangione alikamatwa Jumatatu katika mgahawa wa McDonald's huko Altoona, Pennsylvania, umbali wa maili 280 magharibi mwa New York City baada ya kutambuliwa na mteja aliyepiga simu kwa polisi. Thompson mwenye umri wa miaka 50 alipigwa risasi mgongoni Jumatano asubuhi nje ya hoteli ya Hilton Midtown Manhattan ambako kampuni yake ilikuwa ikifanya mkutano wa wawekezaji. Polisi wa New York walielezea mauaji hayo kama yaliyoandaliwa mapema. Mangione, mhitimu wa chuo kikuu cha Ivy League huko Maryland, alipatikana akiwa na bunduki iliyotengenezwa kwa uchapishaji wa 3D, kiwambo cha kunyamazisha bunduki na hati iliyoandikwa kwa mkono inayoelekea kuonyesha chuki dhidi ya makampuni ya kibiashara. Pia alibeba dola 10,000 taslimu, pasipoti ya Marekani na fedha za kigeni. Kukamatwa kwa Mangione kulifuatia msako mkubwa uliotumia mifumo ya ufuatiliaji ya hali ya juu ya New York City, drones, mbwa wa polisi na wapiga mbizi. Polisi hawakuwa na jina lake kwenye orodha ya washukiwa kabla ya kukamatwa kwake. Nyaraka za mahakama zinaonyesha kuwa Mangione alijitambulisha kwa leseni ya udereva ya bandia ya New Jersey kwa jina la Mark Rosario wakati alipokaribiwa na polisi. Baadaye alikiri utambulisho wake halisi akisema, sikuwa na haja ya kudanganya. Upekuzi wa mizigo yake ulibaini ushahidi mzito, likiwemo ganda la risasi zilizoandikwa maneno kataa, linda na toa ushahidi, maneno yanayodhaniwa kuhusiana na mbinu zinazotumiwa na kampuni za bima kupinga madai ya wateja. Mangione kwa sasa anazuiliwa Pennsylvania akikabiliwa na mashtaka ya kumiliki silaha kinyume cha sheria, kugushi na kutoa utambulisho wa uongo. Aliwasilishwa kortini Jumatatu ambako alinyimwa dhamana. Saa chache baadaye alishtakiwa kwa mauaji na makosa mengine yanayohusiana na silaha huko New York. Mtuhumiwa huyo anatarajiwa kupitia mchakato wa kurejeshwa New York. Akikubali kurejeshwa, atakabidhiwa mara moja kwa mamlaka za New York. Kukataa kwake kunaweza kuchelewesha mchakato huo kwa hadi siku 45. Kukamatwa kwa Mangione kumeiacha familia yake ikiwa na mshangao na majonzi. Walitoa rambirambi kwa familia ya Thompson na kuwaomba watu wawaombee wahusika wote. Mangione alikuwa mwanafunzi bora wa shule ya sekondari ya kibinafsi huko Maryland na alihitimu kutoka chuo kikuu cha Pennsylvania. Baadaye alifanya kazi kama mhandisi wa data huko California kabla ya kuhamia Hawaii anakojulikana kuwa na makazi yake ya mwisho. Machapisho yake ya mitandao ya kijamii yanaonyesha historia ya upweke, huku marafiki wakieleza wasiwasi kuhusu ukimya wake wa muda mrefu. Thompson alikuwa kiongozi wa UnitedHealthcare, moja ya makampuni makubwa zaidi ya bima ya afya nchini Marekani. Kifo chake kimezua maswali mengi kuhusu mwingiliano kati ya malalamiko binafsi na masuala ya kimuundo kama vile kutoridhika kwa umma na mazoea ya makampuni ya biashara ambayo manifesto ya Mangione inaonekana kuangazia. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.